Swali, wewe unampenda sana Mungu? Hebu kila mtu muulize mwenzako, unampenda sana Mungu wewe? Kweli? Eh? Kuna watu wengi wanasema nampenda Mungu, I love you, I love you, kumbe ni mwongo. Amen, amen. Kwa hiyo leo tunajifunza somo la kumpenda sana Mungu, kumpenda sana Mungu. Unajua hivyo una habari kwamba na Mungu anatupenda sana. Hivyo una habari hiyo? Una habari hiyo? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Unaona? Kwa hiyo Mungu kaanza kutupenda sana. Yaani Mungu kaanza kutupenda sana. Alipenda sana akamtoa mwanae. Akamwambia, mwanangu, hebu nenda kawafia wale watu wapate kuokoka. Baba, lakini kufa baba si mchezo, kule kuna misumari, kule kuna hiki hiki. Asema mwanangu, tunawapenda wale, nenda kawaokoe watoto wetu. Amen, amen. Yesu akasema sawa baba. Yesu akakubali kuja kufa duniani. Kwa hiyo Mungu ndiye alianza kutupenda sana. Sasa leo Bwana anatukumbusha, anatuambia, je, nyinyi mnanipenda sana kama mimi ninavyowapenda? Hebu sema kumpenda sana Mungu. Sema tena kwa nguvu zaidi, kwa nguvu tena. Nani anapenda Mungu? Nyosha mkono juu. Basi Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kumpenda Mungu sana. Lakini ndugu zangu hapa duniani watu wengi sana wanasema wanampenda sana Mungu, lakini kiukweli hawampendi Mungu kabisa. Duniani watu wengi wanasema wanampenda sana Mungu, lakini kiukweli hawampendi Mungu. Wanampenda kwa mdomo, moyoni hawampendi. Naomba nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Watu wengi wanampenda Mungu kwa mdomoni, sio kwa uhalisia ndani ya moyo. Sasa ndio maana leo Mungu anatufundisha kwamba tumpende sana Mungu. Kwa sasa Mungu anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura 15 kwa mfano. Mathayo sura 15 ule mstari wa 8 na wa 9. Utagundua kuna watu kumbe hawampendi Mungu, anampenda kwa mdomo tu. Imeandikwa, anasema hivi, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Unaona? Watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Unaona hiyo? Yaani kuna watu wanampenda Mungu sio kwa uhalisia. Wanampenda Mungu kwa mdomoni. Ni kama matapeli vile. Mdomoni anasema, oh, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda, oh, nakupenda sana. Yaani Yesu, oh, nakupenda, I love you, I love you, I love you, I love you. Akitoka hapa mambo yote machafu anafanya kama kawaida. Sasa Mungu anasema watu aina hii, anasema wananiheshimu kwa midomo, wananiheshimu kwa midomo yao tu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Sasa asubuhi ya leo usio miongoni mwa watu ambao wanampenda Mungu kwa mdomo tu. Umpende Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Umpende Mungu kwa dhati kabisa, na umaanishe ndani ya moyo wako, useme mimi kuanzia leo ninaamua kumpenda Mungu, nitamfuata, nitamtumikia popote Bwana akinielekeza, nitafuata kwa jina la Yesu. Ukiamua hivi, Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu. Mungu atakutetea kwa jina la Yesu. Ndio maana akasema nawapenda wanipendao na wale wanitafuta kwa bidii wataniona. Kwa sasa utajuaje kwamba huyu mtu anampenda sana Mungu? Utajuaje kwamba huyu mtu anampenda sana Mungu? Utajuaje?
Amen, amen. Amina majeshi ya Bwana. Maana watu wengi kuwasikia mdomoni wanasema nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu, lakini haishi sawasawa na Yesu anavyotaka. Nampenda Yesu, anakwenda kwa mganga kienyeji. Nampenda Yesu, anakwenda Sumbawanga kwa mtaalamu. Nampenda Yesu, anatumia makombe. Nampenda Yesu, anajifukizia maudi, madawa kienyeji anifuzia. Nampenda Yesu. Mbona unatumia hayo madawa kishetani? Upendo wako wa Mungu uko wapi? Wale wanakusoma, mwambie msikize mchungaji kule. Usijifanye kama usikie hapa. Angalia huko mbele. Amen, amen. Mwambie usijifanye kama vile usikii. Nampenda Yesu, nampenda Yesu. Ikifika jioni kwa viti virefu, nipe moja baridi, nipe moja moto, nipe na kipapatilo hapo nishushie. Nampenda Yesu, mambo yote unafanya. Nampenda Yesu, una nyumba ndogo, una kidumu, nampenda Yesu. Wewe acha kwa jina la Yesu. Amen. Huo unaitwa ni unafiki. Ndio nasema hapa, watu hawa uniheshimu kwa midomo, mioyo yao iko mbali nami. Maana ni hivyo. Ukimsikiliza mtu anaongea kama kweli kabisa, Mungu nakupenda, oh haleluya, haleluya, oh nakupenda Yesu, oh nakupenda. Kanisani haji. Yaani kanisani mpaka usiku wa wachawi wa mkabe anakimbilia kanisani. Asipokabwa na wachawi kanisani haji. Kumbe wakati mwingine wachawi wanakuwa watumishi wa Bwana. Wakati mwingine wachawi wanakuwa watumishi wa Bwana. Mungu anaruhusu mchawi akukabe mara moja. Ukikurupuka pale eti leo siku gani? Leo Jumapili. Leo kanisani. Nini kakabwa? Amen, amen. Ukisema nampenda Yesu, ishi sawa sawa na Yesu anavyotaka uishi. Amen, amina. Sasa basi, utajuaje kwamba huyu mtu anampenda sana Mungu? Au tuseme dalili za mtu anayempenda Mungu. Dalili za mtu anayempenda Mungu. Jifunzeni kwa mtii. Jifunzeni kwa mtii. Dalili za mtu anayempenda Mungu. Ukiona dalili hizo unajua huyu mtu anampenda Mungu kweli. Dalili za mtu anayempenda Mungu. Dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza, mtu anayependa sana kumtumikia Mungu kwa moyo wake wote. Dalili ya kwanza, mtu ambaye anayependa sana kumtumikia Mungu kwa moyo wake wote. Yaani kuhusu kumtumikia Mungu anafurahia sana, anajisikia raha kweli. Yaani kuhusu kumtumikia Mungu, yani hapo banduni. Kwa nini? Kwa sababu hata Yesu siku moja Yesu alimwambia baba yake Yusufu na mama yake Mariamu. Akamwambia, kwani hamkusoma? Inanipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu. Inanipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu. Mnanitafuta leo siku ya tatu. Kwani hamkujua? Inanipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu. Kwa hiyo mtu ambaye anapenda sana kumtumikia Mungu, huyo ni dalili mojawapo kwamba huyu mtu anampenda sana Mungu. Kivipi? Kwamba mtu anatumikia Mungu ni kwamba anaungana na Mungu katika ulimwengu wa roho. Anaungana na Mungu ulimwengu wa roho. Kwamba Mungu amesema hapendi hata mtu mmoja apotee, bali wote wafikie toba. Moyo wa Mungu hapendi kuona kifo cha mwenye dhambi. Moyo wa Mungu hapendi kuona kifo cha mwenye dhambi. Anapoona mwenye dhambi anafariki duniani, moyo wa Mungu unalia. Moyo wa Mungu unalia. Sasa mtu ambaye anakubali kumtumikia Mungu kwa moyo wake wote, maanake unaingia kwenye nia ya Mungu. Unaingia kwenye nia ya Mungu kwamba upendi watu waende motoni, upendi watu waende kuzimu, upendi watu wateseke, upendi watu walogwe, upendi watu wanyanyasike na shetani.
Kwa hiyo unaungana na Mungu ili kumsaidia Mungu kuokoa watu wake. Kwa hiyo mtu huyu anampenda sana Mungu kwa sababu anaungana kwenye nia ya Mungu kuokoa watu. Na Mungu anasema mtu aina hii usimguse masihi wangu, usimzuie nabii zangu. Na yeye agusaye nyie aiguse mboni ya jicho la Bwana.
Amen.
Mwambie mwenzako unampenda Mungu? Mwambie mwenzako unampenda Mungu? Na muulize, dalili ya kwanza inakuhusu kweli wewe? Au uko mbali na wewe?